Na sharti la pili ni la kufa siku 7.
Shemeji, ujue yani najifikiria sijui niongee, sijui nisiongee. Naona kama nitaonekana mbea. Lakini bora tu niseme. Mimi nilipokutana na Walda aliniambia kwamba na yeye mwenyewe anakutafuta kwenye simu hakupati. Lakini kwa sasa hivi anaishi na mwanaume. Kwa ndio hivyo, Walda anaishi na mwanaume.
Ngoja kwanza. Unamaanisha nini kusema kwamba anaishi na mwanaume?
Ndio, maana hilo swala nilimuuliza na mimi, na yeye ndo kanithibitishia kabisa anaishi na mwanaume.
Na una uhakika kabisa unachozungumza?
Ndio, na uhakika shemeji.
Basi sawa. Mimi nitajua nini cha kufanya.
Nakuja mbele zako sasa. Siri ya moyo, siri ya moyo, Mungu natumai unaniona. Siri ya moyo, siri ya moyo.
Nisamehe. Nisamehe mume wangu.
Wewe. Usinione mimi ni mjinga nilivyokuacha yule mpuzi wako kule. Naomba unisikilize Walda. Tena nisikilize kwa makini sana. Mimi sio mmeo.
Amna, useme hivyo, useme hivyo mume wangu, useme hivyo mume wangu, umesikia? Mimi mke wako, useme hivyo mume wangu. Mimi yule mbaba simjui kabisa, simjui kabisa mume wangu yule mbaba. Yaani simjui mume wangu.
Usiniambie umjui. Haumjui vipi? Wakati nimesikia kila kitu. Kuanzia mwanzo wa mazungumzo yenu mpaka mwisho. Mpaka nakufuatilia kule mnaenda kukutana na yule mzee. Alafu ananiambia umjui, umjui vipi? Siku zote mimi naishi na wewe hapa. Nalea mimba. Najua mtoto atakayezaliwa kwenye tumbo lako ni mtoto wangu mimi. Najivunia kuwa na damu yangu kwenye tumbo lako. Kumbe yote ni upuuzi tu. Wewe mwanamke, usinifanye nionekane mimi ni mtu mbaya.
Mama huyo.
Mimi ndio mimi mama yako. Haya. Umekuja hapa hizo kazi zako kwa ndani ushamaliza?
Ndio mama. Mama, kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize.
Umeanza. Kitu gani hicho unaweza kuniuliza mimi? Haya, niulize.
Mama, uliniambiaga kwamba mimi nina wadogo zangu mapacha. Sasa nilikuwa nataka nikuulize, hivi wadogo zangu wako wapi?
Wewe, nilishakwambia muda mrefu sitaki maswali kipumbavu na sitaki ufuatilie hivyo vitu. Umenielewa? Kama hujamaliza kazi zako huko ndani, naomba uinuke uende ndani ukamaliza kazi zako.
Lakini mama.
Lakini nini?
Naomba utoke mbele ya macho yangu.
Amna,
Nitakufanya kitu kibaya ambacho hujawahi fanywa.
Na mume wangu sikia, mimi nilijua tu kama unarudi. Kwa kuna niliplay tu movie pale. Kwa nikajua tu mume wangu utanifuatilia. Mimi yule baba simjui kabisa, yani simjui mume wangu. Mimi simjui, mimi na Ali mume wangu nani ananitongoza mimi naenda wapi mume wangu? Mimi nani ananitongoza msingi kokote, sio gesti sio baba mume wangu, mimi naenda wapi? Sasa mume wangu nisikilize.
Sasa kwa nini ufanye hivyo? Kwa hiyo bado uamini kwamba mimi nakupenda?
Najua, lakini mume wangu mimi nakupenda, ndio maana nikafanya vile. Mume wangu nakupenda kweli tena mume wangu.
Walda mke wangu, Mimi nakupenda. Na kama kesho usirudie kabisa huo mchezo. Huo mchezo ni mbaya. Utakuja kuniua mimi mke wangu. Utakuja kuniua mimi nife nishindwe kumuona mwanangu.
Sawa sawa mume wangu, sasa sirudi tena.
Sasa naomba unisikilize. Naomba uniahidi hautarudia tena kufanya kitendo kama hicho.
Sirudi tena mume wangu, kwa Mungu tena nakuapia, sirudi tena babangu, sirudi, nisamehe, sirudi tena. Sirudi.
Peke yangu nakuja mbele zako sasa. Siri ya moyo, siri ya moyo, Mungu natumai unaniona. Siri ya moyo, siri ya moyo, basi nisaidie.
Ni muda mrefu uliniambia. Sasa na mimi natamani sana ili niweze kwenda kuwaona hata wadogo zangu.
Yaani nilishakwambia toka siku nyingi. Sitaki kufuatilia hayo mambo na maswali kipuzi siyataki, umenielewa?
Basi mama, hata kidogo tu nikaone wanapokaa.
Kwa nini unielewi? Nyanyuka nenda kafanye shughuli zako.
Mimi najua we ni mama, tumebeba maumivu. Mimi najua we ni mama, na uchungu wa mwanao we ni mama. Maana haya ninayoyapitia ni siri ya moyo wangu, maana hata kama naumia ni mimi na moyo wangu. Wenda ni subira, wenda ni mwanga, nisubiri kidogo nipate pa kusimama. Nikigonga kwa jirani, nisaidie, nisaidie, lakini maneno makali bado moyoni. Siri ya moyo, siri ya moyo, siri ya moyo wangu.
Dada. Dada.
Najiuliza hizi shida za maisha zitaisha lini? Maana matatizo kila siku kwangu mimi, ila yote ni siri, siri, siri ya moyo wangu. Mungu natumai,
Vipi, mbona unanishangaa?
Kwa hiyo kilo 1.5 siku hizi dadangu ni 500.
Ndio hela yako hiyo, kwa sababu kilo 300, nusu 150, tena nimekuongezea 50.
usiniache nikiwa peke yangu, nakuja mbele zako sasa. Ah, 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 yeah, yeah. Mimi najua we ni mama, tumebeba maumivu, mimi najua.
Shikamoo mama.
Marahaba. Za huko.
Mama salama.
Karibu.
Mama samani, naona nakutoa kwenye kazi yako, ulikuwa unafuafua unanuanua nguo hapo.
Nilikuwa naziinua hapa. Naona kama zimekauka. Nikiangalia hali ya hewa hii, naona iko sawa.
Ni kweli mama. Mama samani mamangu.
Bila samani.
Kuna jambo linanitatiza sana mwanao.
Nakumbuka ushawahi kuniambia kwamba babangu alinikataa. Na shauku yangu mimi ni kujua babangu yuko wapi, hata nimuone tu mamangu.
Sikia nikwambie. Hiyo mimba katoe. Kama huwezi kutoa, katafute baba kulea hiyo mimba. Mimi sio baba ya mimba.
Siri ya moyo, siri ya moyo.
Umefuata nini usiku huu Mazube?
Nimekuja usiku huu nyumbani kwako. Nimekufuata usiku huu. Nilichojia mimi nahitaji mwanangu. Ile ni damu yangu Teddy. Usinidhulumu damu yangu, nataka damu yangu.
Una mtoto hapa wewe? Eh? Ama unajua ufahamu wako? Kumbuka ulisemaje, ile mimba sio ya kwako, mtoto sio wako. Nitafute baba kumpa ile mimba. Manake mimi ni malaya na wanaume chungu nzima. Sasa hawa wanaume ndio nimewapa ule mtoto.
Ile mimi ni damu yangu. Sintokubali damu yangu Teddy uipoteze wewe au ipotee bure.
Mazube, yale maneno ulikuwa hujatupa chini. Nilihifadhi. Nilihangaika na mimba yangu. Eh? Nikahangaika huku na huku mpaka nikazaa mtoto wangu. Ulisahau kama ulinitesa, ulininyanyasa na kashfa nyingi sana ulitoa juu yangu mimi. Sasa leo umezisahau. Mimi Mazube hapa huna mtoto. Hivi Mazube, yaani wewe tabia zako ni zile zile tangu mvulana mpaka leo na mvi, bado tabia zako ni zile zile. Huoni aibu? Eh? Nakuuliza, huoni aibu?
Kama ile ni damu yangu, damu yangu mimi haipotei bure. Basi tutaona.
Hayo ni maneno hata kwenye kanga yapo babu. Nenda.
Na yeah. Najiuliza hizi shida za maisha zitaisha lini? Maana matatizo kila siku kwangu mimi, ila yote ni siri siri ya moyo wangu. Mungu natumai unaniona,
Samahani kaka, mbona umekaa kwenye huzuni alafu unalia?
Ni matatizo tu ya dunia dadangu. Mimi naamini wewe kwa siku ya jua unaweza tu kaendelea na safari zako.
Lakini niambie, labda na mimi naweza nikawa msaada kwako.
Hapana, usijali, wewe kuwa huru tu. Hapo unaponiona dadangu, hii ni asubuhi kumekucha, lakini sijaingiza kitu chochote tumboni, na isitoshe bado biashara ambayo nafanya kipato changu hakikidhi mahitaji kabisa.
Pole sana kakaangu, mimi nimetoka kununua vitafuno hivi, labda vitakusaidia.
nisaidie. Nikiwa chini bado na
Asante, nashukuru sana.
Samahani, kwani unaishi wapi?
Mimi naishi mtaa Faru pale.
Ah, Faru. Mi pia ni mwenyeji maeneo yale. Unaweza ukanipatia namba zako za simu?
Hapana, mimi kwa sasa sina simu, ila kama utakuwa na uhitaji na mimi, ukifika tu pale mtaa Faru, ukiulizia kwa kina Kidawa, basi utanipata.
Basi sawa, uwe na asubuhi njema.
unawaka, usiniache nikiwa peke yangu.
Babako alikufaga mwanangu.
Mama, Baba alikufa?
Ndio alikufa. Tena naomba usiyaseme hayo, maana unamkumbusha mbali sana. Mwanangu, wewe una moyo wa kumpenda baba yako, lakini baba yako alikutelekeza tangu ukiwa tumboni. Nilihangaika mwenyewe, nilikuzaa kwa uchungu mwanangu. Baba yako hakutoa hata senti 100 kwa ajili yako. Nihangaika mwenyewe huku na huku mpaka umefikia umri huo. Ni mimi mwenyewe. Sawa.
Sawa mama. Sawa. Pole sana mamangu. Na naomba unisamehe, sikutaka nikukumbushe hayo. Lakini kwa sababu nilikuwa na shauku sana kujua babangu yupo wapi. Angalau hata nimuone hata kwa sura tu mamangu. Lakini kwa sababu ashatangulia mbele za haki, basi haina budi mimi kuachana kabisa na hili jambo. Mama, Baruti yupo ndani?
Baruti yuko ndani, amepumzika.
Na haraka kidogo mama, ningeingia ndani ili kumuona, lakini kuna sehemu naenda mara moja. Na Mungu akijalia nikiwahi kutoka huko, basi nitapitia nije nimuone mdogo wangu.
Sawa.
Sawa mama. Basi ukae salama mamangu.
Sawa.
Mama, mimi naenda.
Ukumbuke kupitia basi.
Asante.
Sasa unaona kifimbo, ulicheza mchezo mmoja tunaocheza, ukadanganya.
Shikamoo.
Marahaba, kwema.
Jambo, karibu.
Nashukuru nimekukuta Lavu. Nina shida mdogo wangu, naomba unisaidie. Najua unanidai na deni lako hapo nyuma, ila nakuomba mdogo wangu nisaidie, nimeshikwa dadako. Nisaidie angalau hata shilingi 10,000 tu.
Yaani umekuja juzi nimekusaidia, eh? Leo tena unakuja tena nikusaidie. Bora hata ungekuja leo ungesema Lavu mdogo wangu, hiki kiasi kidogo cha juzi napunguza, kesho ungekuja ningekusaidia. Haujaja hata na kiasi kidogo, unataka tena nikusaidie. Ingekuwa wewe ungelizika kweli?
Ndiyo. Sasa nitafanyaje dadako? Sijapata na mwepesi wangu ndo wewe. Ndio maana nikasema ngoja niende tena kwa Lavu. Unisaidie niokoe dadako leo.
Mwenzangu, mimi siwezi kusaidia. Siwezi kusaidia kabisa, yani siwezi kusaidia.
Tafadhali. Lavu mdogo wangu. Nakuomba. Chonde chonde.
Eh? Kwani we mama, mikono unayo, miguu unayo, unashindwa kwenda huko barabarani ukatembeza hata michicha upate hela? Unapita tu kwenye vibaraza vya watu unaombaomba. Hivyo wewe ni fedhea hiyo, eh? Basi hata mkauze kibanda chenu kile pale mpate hela, mimi mpate hela ya kula.
Mdogo wangu Lavu, tuuze kile kibanda chetu. Tutaishije ndugu zako? Tutalala wapi? Eh? Naomba nisaidie jirani yako.
Hapana, mimi nimekuchoka, nimekuchoka na siwezi kukusaidia. Siwezi kusaidia mamangu. Naomba uondoke.
Ila dada yako. Lavu mdogo wangu, naomba nisaidie. Nisaidie mdogo wangu. Chonde chonde nisaidie.
Uyajua ndani ya usiku unisikia, nimeshika kilio changu kama moto unaowaka, usiniache nikiwa peke yangu, nakuja mbele.
Mama,
Ne?
mama, kuna kitu nataka nikwambie
Kitu gani hicho?
kuhusu ugonjwa wangu mama. Yaani unanitia mashaka na wasiwasi sana.
Kwa nini unasema hivyo mwanangu?
Mama, Na wasiwasi sana huu ugonjwa Manzube anahusika.
Mazube?
Wewe unaona kila kitu, hata nikivunjika pole pole, wewe unabeba mzigo. Siri ya moyo, siri ya moyo, Mungu natumai